Bana Star Tommyflavour aka Young King kutokea pale Kings Music Record bana aliachia ngoma yake mpya inayofahamika kwa jina la The One, moja kichupa ambacho kiukweli kilipata mapokezi makubwa kwa mashabiki ambao wanapenda mziki mzuri kwenye game ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania. Na by the way unafahamu kwamba tangu ngoma hii iweze kuachiwa official kwenye platform tofauti tofauti za kuuzia mziki, kiukweli ngoma hii inafanya poa sana kule YouTube mpaka this time ni ngoma ambayo kiukweli imefanya maajabu makubwa ndani ya siku tatu tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya 200,000, lakini pia kule Boomplay mpaka this time imeshapata streaming zaidi ya 200,000, lakini pia katika mtandao wa Audiomack tangu ilipoachiwa mnamo Septemba 14, within one day bana ilikuwa imeshapata streaming zaidi ya 18,000 ndani ya siku moja. So naamini mpaka this time tayari itakuwa na streaming kibao tangu ilipoachiwa official, au sio? Lakini pia mpaka this time unavyofahamu ni kwamba mtu mzima Tommyflavour aka Young King anaendelea kufanya media tour kwenye radio station na TV station kwa ajili ya kupush ngoma yake hii ya The One ambayo kiukweli inatambulisha EP yake ya mtu mzima Tommyflavour aka Young King ambayo anatarajiwa kuachia ndani ya mwezi huu wa 9, au sio? Lakini pia siku mbili zilizopita alikuwepo pale katika kituo cha East Africa Radio, lakini pia East Africa TV bana, of course akiwa pale alipiga story nyingi kuhusiana na career yake ya kimuziki, lakini pia kuhusiana na ngoma yake ambayo ameachia mnamo Septemba 14, lakini pia akazungumzia kuhusiana na mahusiano yake na mwanadada Official LYNNE, lakini pia akaweka wazi ushikaji wake na wasanii ambao wamejiondoa miezi kadhaa iliyopita pale Kings, speak about msanii Cheed pamoja na msanii KILLY ambao this time tunaona wako ndani ya lebo ya Konde Music Worldwide inayomilikiwa na mtu mzima Harmonize aka Konde Boy. Bana mtu mzima Tommy akiwa pale East Africa Radio na East Africa TV bana amefunguka na kuweka wazi kwamba kwa hivi sasa yeye binafsi kuhusiana na ushikaji na msanii Cheed pamoja na KILLY, ameweka wazi na kudai kwamba kwa sasa hana ushikaji wa karibu na msanii Cheed pamoja na msanii KILLY kwa sababu kilichokuwa kikiwaunganisha wao ilikuwa ni swala nzima la kazi, lakini pia baada ya wao kujiondoa pale Kings Music Record kwa mtu mzima Ali mpaka this time kwamba hawana ule ushikaji wa karibu, lakini pia wamekuwa na ushikaji wa kupigana simu mara moja moja, yeye akijisikia anaweza kuwacheki au wao wakamcheki, lakini pia kama kuna shida yoyote anaweza KILLY au Cheed akamcheki na naye pia anaweza akawacheki. Lakini pia yeye kitu ambacho cha muhimu ambacho ameweza kuambia mashabiki ambao wanapenda mziki mzuri kutokea nchini Tanzania, amewaombea kwamba waweze kuwasupport kwa 100%, kwamba watakapoachia kazi zao tuweze kuwasupport kwa 100% kama alivyokuwa akisapotiwa alipokuwa pale ndani ya lebo ya Kings Music Records, au sio? Lakini pia akazungumzia kwamba yeye haoni shida kwa wao kuweza kujiondoa pale Kings, isipokuwa tu kwamba hata wao wanafahamu kwamba kuna mipango mingi ambayo ilikuwa imeshapangwa ndani ya lebo hiyo ya Kings Music Records, hata kama wao wameamua kwenda kule Kondegang kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy, au sio? Lakini pia akazungumzia kuhusiana na mahusiano yake na mwanadada Official LYNNE ambao this time tunaona penzi lao limepamba moto, ijapokuwa kumekuwa na maneno mengi kutoka kwa mashabiki wakidai kwamba mtu mzima Tommyflavour aka Young King hamwezi mwanadada Official LYNNE, itafika muda kwamba wata break up mahusiano yao. Lakini Tommy ameweka wazi na kudai kwamba ameweza kudumu na mwanadada Official LYNNE kwa sababu yeye binafsi yupo real, kwamba yeye hafeki, maisha anayoishi ndo hayo hayo ambayo mwanadada Official LYNNE aliweza kumkubali na kuweza kuingia katika mahusiano official na kuwa wapenzi. Lakini pia ameweka wazi kwamba mpaka this time wana miezi 7 na mwanadada Official LYNNE wakiwa kwenye mahusiano, lakini pia mahusiano yao yalianzia studio, kwamba the first time walikutana studio, then wakawa marafiki, urafiki wao ukazidi mpaka wakajikuta wameingia kwenye swala nzima la kuwa wapenzi official, au sio?
Lakini pia kitu kingine ambacho mtu mzima Tommyflavour ameweka wazi, amedai kwamba yeye kama yeye before hajatambulishwa kama official artist pale Kings, as you know, alikuwa ni mwandishi wa nyimbo na ameweza kuandikia wasanii wengi sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Kitu ambacho amekizungumzia, ameweka wazi kwamba anapokuwa akimwandikia mtu nyimbo lazima avae uhusika wa yule mtu, lakini segment ambaye kwake naona inakuwa ni ngumu sana ni pale ambapo anamwandikia nyimbo mwanamke, au sio? Ili kuvaa uhusika wa kimwanamke kwake inakuwa ni ngumu sana. Lakini pia amesema kwamba swala nzima la uandishi of course halilipi kibongobongo labda mbele, kwa sababu uko mbele waandishi wanaishi maisha mazuri sana wanaokuwa wanawaandikia nyimbo wasanii, lakini kibongobongo anadai kwamba waandishi hawana maisha mazuri. Hata kama mtu atakulipa milioni 2 au 3 bado haiwezi kukulipa, kwa sababu huyo mtu anaenda kutengeneza pesa ndefu miaka mpaka miaka, au sio? Lakini pia msanii Tommyflavour ameweka wazi kwamba pale Kings Music Records bana, this time mambo yanaenda kuwa vizuri kwa sababu ndani ya lebo hiyo wamejipanga vya kutosha, lakini pia wana mipango mingi kuhusiana na muziki huu wa Bongo Flava, lakini pia wamejipanga kuja kubadilisha game la muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini pia Tommyflavour ametusanua kwamba mwakani watakuwa wameanza kwenda international zaidi mpaka waanze kupata nomination kwenye tuzo kadha wa kadha, kwamba mipango ya lebo hiyo ya Kings Music Records ni kuhakikisha kwamba wanawapush wasanii ambao wapo ndani ya lebo hiyo ya Kings Music Records bana waweze kwenda international. So tutarajie mwakani kuona wasanii kutokea pale Kings wakianza kupata nomination katika tuzo kadha wa kadha za ndani, lakini pia za nje ya mipaka ya bara la Afrika, au sio? Lakini pia kitu kingine ambacho amekitaja ni swala nzima la collaboration. Amedai kwamba mpaka this time kuna baadhi ya international collaboration wameanza kufanya na wasanii kutokea East Africa, lakini pia nje ya bara, nje ya Afrika, yani nje ya bara la Afrika, lakini pia ndani ya Afrika kuna baadhi ya wasanii ambao yeye binafsi ameshaanza kufanya nao kazi. Unajua kwamba Tommyflavour ameshakutana na wasanii wengi wakubwa worldwide, ameshawahi kupiga picha paka na mtu mzima Rude Boy all the way from Lagos nchini Nigeria. So ni mshikaji ambaye tumeona amekuwa na ushikaji wa karibu na watu wengi sana. So amedai ya kwamba kuanzia mwakani pale Kings bana magoma ambayo ni international collaboration yataanza kudondoka na focus yao ni kwenda kimataifa, lakini pia wanadai ya kwamba wanataka wabadilishe mziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania na wamejipanga vya kutosha, lakini pia wana ngoma nyingi ambazo wameshafanya, kazi yao imebaki tu kuweza kuziachia, lakini pia mwakani wataenda international zaidi. Bana, una maoni gani kuhusiana na haya ambayo mtu mzima Tommyflavour aka Young King alifunguka kupitia Paris Africa TV lakini pia East Africa Radio? Bana, dondosha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Konga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwenye jina la Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.